Mkojani, inakuwaje?
Bwana poa ndugu yangu.
Mzee wangu wewe umeamsha.
Mungu na wanadamu. Jamani, Mungu na wanadamu.
Umejisikiaje wananchi ambao wamekupokea?
Nimejisikia vizuri na nimeona kwamba ninachokifanya kinafika kwa mashabiki.
Okay.
Yaman.
Wewe ni umeanza kwenye uchekeshaji japo umetoa ngoma zako, lakini shangwe uliopewa hata una baadhi ya wasanii hawapewi hilo shangwe. Kwako hii inakupa picha gani?
Inanipa kwamba kile ambacho nilichokuwa nakiwaza miaka mingi kwamba ipo siku komedi itasimama Tanzania na watu wataamini katika nguvu ya komedi.
Siri ya Mkojani kupendwa na mashabiki hata wa mziki ni ipi?
Ni kwa sababu anagusa mashabiki wa aina wote, uwe mwanamuziki, uwe mwanasiasa, uwe shehe, uwe padri, ninachokifanya utaki appreciate.
Una historia yote na Mtwara?
Sijawahi kufika, ndo mara ya kwanza leo. Ndo mara ya kwanza leo.
Lakini watu wamekuelewa mzee wangu.
Watu wamenielewa na inanipa nguvu kwamba Ugege inafanya vizuri kupitia Clouds TV. Yeah.
Kufanya hizi nyimbo ambazo unazifanya utaendelea ama utafanya vichekesho na yaani utabalance kote kote?
Huu ni mziki mpya kama ilivyokuja Singeli, Bongo Flava, na nimeleta mziki mpya wa vichekesho. Ulianza zamani, watu kama kina Kingwendu walifanyaga mapepe na nani na nini na nini. Lakini leo hii nimekuja na mimi na niwataje na hiyo ngoma nyingine mpya. Ni mziki ambao unachekesha lakini unakuburudisha.
Unaona vichekesho na mziki huu ambao unafanya upo unakupeleka sana mjini.
Kwa sababu tulianza kwenye vichekesho, kwa hiyo tuna vichekesho nafasi ya kwanza au mziki nafasi ya pili.
Utaendelea kufanya hivyo, si ndio?
Tunaendelea. Oya nye, ngoma kaipata kenge hii. Mamba mbona mtajuta? Jamani, Mkojani bin Darwesh tarabushi. Oya nye, oya mtajuta mwaka huu.
Okay, swali langu la mwisho. Watu wengi sana wanakufananisha na Mzee Majuto. Wewe kwa jinsi unavyojiona, unahisi ni wewe replacement yake?
Swala la kufananishwa ni watu wananifananisha, ni jambo la kushukuru kwa sababu unavyofananishwa na mfalme ni kwamba watu wanahisi unaweza ukavaa viatu vyake. Sio kwamba mimi nilishia kusema kwamba mie mfalme, hapana, ila watu wananifananisha. Kwa hiyo pia inanipa shida kwa sababu nikimwangalia Mzee Majuto alivyovifanya na mimi ambavyo nimevifanya, naweza nikasema hata robo sijafikia. Kwa hiyo inanipa changamoto kushuti mchana usiku, kupambana kama hivi kwenye majukwaa na nini, ili watu waweze kusema kwamba tulivyomfananisha na Mzee Majuto ni sahihi, hatukukosea.
Sawa, ulianza na kuigiza, sasa hizi unaimba. Unahisi ulikuwa hautoshi kwa kuimba ili nyimbo zikusupport kwenye uigizaji?
Mimi napenda mashabiki wote. Nilikuwa nataka mashabiki wa mziki. Unajua tasnia yetu ya maigizo ilipoteza mvuto miaka ya katikati. Kwa hiyo mziki ulikuwa uko juu sana. So nilivyoingia katika masuala haya ya kuigiza, nilivyopata wafuasi, nikasema nikiimba pia kuna uwezekano ujumbe pia ukafika. Mfano kama hapa nimekuja kutangaza kipindi changu cha vichekesho ambacho kinaonyeshwa Clouds TV Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo unaona kwamba kupitia platform ya huo mziki wangu ambao kuna wengine walikuwa wakiuchukulia poa, unazidi kunipa mashavu, unazidi kunipa mashabiki wapya. Kuna mtu ambaye hapendi comedy, anapenda mziki. Leo kaniona, itamwingia akilini kwamba huyu Mkojani kumbe watu wanamsupport kiasi hiki, na yeye atanisupporti.
Bana, asante sana na Mkojani.
Bwana nashukuru, nitume salamu kwa mke wangu Mama Chituntu nyumbani Tabata. Ananifuatilia, mme wako natafuta riziki jamani ili tuwe matajiri.
Eti baba, Baba Levo, piga mako, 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 piga mako, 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 nasema piga makofi, mako. Umemaliza kutaja matano, mimi wachaje. Umemaliza kutaja matano, mimi wachaje. Nasema nitaje sitaje mie. Unitaje sitaje mie. Jamani, niwataje? Niwataje? Machawa niwataje? Niwataje? Jamani, niwataje? Niwataje? Machawa
Useme hapana. Jagul Shubastic. Ebane, nikiwa kama Mkojani kutoka Clouds TV, nadhani tunajua tuna jambo letu pale Jumatatu saa 12:30, Jumatano saa 12:30, Ijumaa saa 12:30, na linaitwa Ugaigai. Hebu wote tuseme ugaigai. Sijasikia. Tuseme ugaigai. Wangu nilikwambia na watu mie kama mpiri. Alafu watu wanaweza kunichukulia poa kama sijasoma.
Awe!
Mswahili kinoma noma. Kinoma noma.
Na kubadilishia swali.
Sawa.
Naenda kwenye methali.
Ndio.
Methali unazijua?
Vibaya mno.
Naenda kwenye methali.
Sawa.
Simba mwenda pole
anamsubiria Yanga kesho uwanja wa Taifa. Wanangu wa Simba piga kelele. Wanangu wa Yanga piga kelele. Hebu tunyanyue mkono mmoja juu kwanza, sijawaona bana. Nataka nipate picha ya ukumbusho. Hebu wote tunyanyue mkono mmoja juu. Alafu ikiwapendeza tuseme Mkojani, Mkojani, twende. Twende, sijasikia huku. Twende huko nyuma. Kule. Wenzetu mwanangu mnyama.
Mtoto anataka nini mtoto? Wasongo masela we. Bajicha. We masela we. We bajicha. We masela we. We bajicha. We kwa uma ukirudi nyuma ina
Ukienda mbele na rudi reverse basi. Rudi reverse twende. Rudi reverse mama. Rudi reverse tena twende. Rudi reverse basi. Rudi reverse twende. Rudi reverse basi. Rudi reverse.
DJ, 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 DJ. Inakuwaje hapo wanangu? Eh? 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 Tuendelee ama tusiendelee?
Hebu sema, mnasemaje? Eh? Nije. Mzuri huo una mfuko. Hamwezi kuniokota wazee. Bwana, kesho nao pia ni siku.
Respect sana wanangu, huyu alikuwa Mkojani kakangu kabisa. Tuendelee burudani za bodi. Wanetu, tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Wazee wa Bakola mupo hapa usio? Wazee wa Bakola mnasemaje pale? Yaani ni chane si chane? Yaani ni chane? Yaani ni chane si chane? Woa, atekenya kiumbe kidogo. Weka mkono kushoto hapa, weka mkono.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.